Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Malalamiko lukuki kuelekea kwa mwamuzi wa mchezo wa hii leo. Matukio mawili, goli la Deus Kaseke upande wa Mbeya City wanaamini halikuvuka mstari, lakini pia Yanga kwa upande wa kocha Cedric Kaze anaamini haikuwa penati, bao ambalo ni bao pekee la kusawazisha kwa upande wa Mbeya City. George Magili, maamuzi haya, kile ulichokiona.
Mimi naamini nawapa pongezi mwamuzi pamoja na mwamuzi msaidizi shika kibendera. Katika nyakati muhimu wamefanya maamuzi ambayo naamini ni sahihi. Goli la waliofunga Yanga lilikuwa ni goli sahihi. Nafikiri ningekuwa uwanjani ningekuwa na wakati mgumu sana kulikubali, lakini kwa sababu mimi huko nipo Dar es Salaam na nina faida ya replay, ndio nimeona nikaona okay, lile ni goli, licha ya kwamba engo ambayo muda mwingine tunahitaji labda, nafikiri watakuja kutuboreshea.
Yeah.
Kwanza tunawashukuru sana Azam kwa faida wanayotupa kuangalia mpira kwenye television.
Yeah.
Nafikiri baadaye wakiweza kutupa engo ya juu ya goli na nyuma ya goli, especially juu ya goli, kwa sababu juu ya goli ndio tutaona line na mpira, tutakuwa haya makando kando yote yatakuwa yameisha. Ila kwa jinsi mimi nilivyoona, nimeona kweli ule mpira ulikuwa umevuka.
Na nafikiri changamoto hasa huwa inakuwa mikoani.
Yes, mikoani.
Na nafikiri production ya Dar es Salaam huwa inakuwa tofauti. Kamera zinakuwa zinapatikana nyuma ya goli inakuwa rahisi.
Yeah. Yeah. Somewhere hata Dar es Salaam muda mwingine kuna changamoto.
Kuna wakati inakosekana.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ingetoa utata kabisa.
Yeah, ingetoa utata kabisa.
Ingawa hata leo picha za leo zilionyesha kwamba mpira umevuka.
Mpira umevuka. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni goli sahihi. Naelewa pia kwa Cedric Kaze anaposema walinyimwa penalty. Yes, nafikiri kipindi cha pili Yanga walistahili pia kupata penalty. Kuna mchezaji Yanga walikuwa wanaenda kwenye attack aisukumwa ndani ya penalty box. That was a penalty kwangu mimi. Na nimemsikia kocha wa Mbeya City anaposema mwamuzi alikuwa anakosea hapa na pale. Wana bahati kumaliza dakika 90 wakiwa wametimia 11. Kuna muda walikuwa wanatembeza sana viatu I say. Yaani kuna mchezaji wao mmoja alienda kupewa kadi ya njano. Nafikiri ni nahodha wao yule.
Yes.
Yes, ni nahodha wao. Kabla ile kadi ya njano kuna kwanja huko alilipitisha kwa Faridi Musa. Yaani ile ilistahili kadi ya njano na hakupata kadi ya njano. Now imagine na ile kosa alienda kufanya kule. Kwa hiyo Mbeya wana bahati kumaliza uwanjani wakiwa 11. Wangeweza kumaliza wakiwa na kadi nyekundu. Kuna muda vilikuwa vinatembea. Muangalie mtu kama nafikiri unatamani kusikia ripoti ya daktari. Maana baada ya mechi wachezaji huwa wanakuwa wanaangalia vipi, uko fit, umeumia wapi? Kwa Feitoto alikanyagwa mara mbili kwenye enka, moja kwenye boksi lao kule wakati anaenda kuzuia ile follow through, mchezaji wa Mbeya alikanyaga kwenye enka, afu kuna nyingine katikati ya kiwanja. Kwa mtu alienda,
Nafikiri mwamba wale unaomzungumzia ni Babilas Chitembe.
yes. Kwa hiyo alisinywa tena kwenye enka tena Feitoto. Kwa hiyo kwa kocha kama Mbeya City, yes, walikuwa tough. Mimi nawapongeza ni kwamba hawakukubali kirahisi kwamba hii mechi wapoteze.
Sawa. Yasa Boy aliushika mpira.
Yes, na kinachomhukumu Yasin, nimeona watu wanasema bahati mbaya vipi, na ndio maana kanuni saizi waliondoa hilo neno la bahati mbaya au makusudi. Anayejua bahati mbaya au makusudi ni yule aliyeshika peke yake. Kwa ndio maana kanuni saizi wameondoa ile intentional kwamba alikusudia au hajakusudia, wameondoa hiyo. Hiyo A. B, naelewa kwa mchezaji yoyote anayecheza mpira wa miguu uwezi ukaruka juu kupiga kichwa mikono ikiwa hapa. Tunaposema ile natural position, iwe ipo la kushoto na ipo la kulia huku mapajani, haiwezekani. Mikono lazima itapanda juu. Kwa pia hata wanaotunga sheria walijua kabisa. Kwa maana hiyo mnataka kutuambia kila mchezaji akiruka kichwa mikono tusi consider tena, kwa sababu lazima iwe hivi. Ila kilichomhukumu ni kwamba distance iliyosafiri mpira uliosafiri, ule mpira haujatoka pale kwa pale pap pap. Ingekuwa ni distance fupi, hata mimi ningemtetea Yasini kwamba asingekuwa na muda wa kutoa mkono, lakini mpira ulisafiri sehemu umbali mrefu, yani ulipokuwa unatoka mpaka kuingia kwenye box ulisafiri ni sehemu kubwa, na hiyo ndio imemhukumu Yasini, kwa sababu kwa kanuni tunasema moja, wanaangalia position ya mkono, natural ama unnatural, ni sehemu halisi au sio halisi, lakini mbili wanasema proximity, yani umbali.
Kwamba kama ulikuwa karibu hapa na hapa, hata mpira mkono ukiwa natural ukikugonga, mwamuzi anakupa faida kwamba haukuwa na muda wa kutosha kutoa mkono wako. Lakini kama mpira umetoka mbali, maanake mwamuzi anatafsiri ulikuwa na uwezo wa kutoa mkono wako wa kuuona ule mpira. Lakini ukimwangalia Yasini alivyoruka juu ni kama macho alifumba. Kwa hilo sio tena kosa la mwamuzi, kwa sababu mpira tunasema unacheza macho akiwa open, ukifumba hiyo sio kosa langu mimi mwamuzi. Kwa hicho ndo kimemhukumu Yasini. Lakini cha tatu ni kwamba ule mpira kama usingemgonga mkononi Yasini, mpira ulikuwa unaelekea golini. Kwa kama Bakari angeusevu, kama Metacha angeusevu, hiyo hakuna mtu anayejua kwa sababu yeah, of course kwangu mimi it's a penalty.
Kwa hiyo ni penalty. Sawa sawa bwana, matokeo 1-1, point 1. Timu zimegawana bana, shughuli imeisha. Mbeya shughuli imeisha.
Yes, ni matokeo mazuri kiasi kwa Mbeya, haswa ukijua wanacheza na timu kama Young Africans. Wachezaji kwa kiasi fulani wanakuwa na hali ya kujitoa sana, kwa hiyo kupata point moja kwao ni nzuri, na ukiangalia matokeo yao ya hivi karibuni unaonekana kama kocha Mathias Lule ameanza kupata dawa ile ya kwenye eneo la kujilinda. Ni sare ya tatu mfululizo kwa Mbeya. Kama ataweza kupata dawa ya kwenye eneo lake la kushambulia Mbeya, kama anaweza kutengeneza nafasi za kufunga na akaweza kuzitumia, inaonekana kwamba kuanzia sasa wanaweza wakapata magoli. Labda kibaya kwao, mechi ya jana Ihefu aliwafunga Ruvu Shooting. Kwa hiyo Ihefu inaonekana wametoka kule chini. Kwa hiyo na Mbeya saizi nani Mwadui leo amefungwa.
Yeah, kafungwa 2-1 na
Kwa hiyo Mwadui
2-1.
Biashara.
atakuwa wa mwisho. Mbeya atakuwa na point 17, nadhani atakuwa hajaachana sana na Ihefu. Kwa hiyo kule chini kunaonekana kuna ushindani sana, lakini vile vile kwa Young Africans sio matokeo mazuri sana. Ni sare yao ya pili mfululizo. Walitoka kusare na Prison, wamekuja wamesare leo na Mbeya.
Yes.
Sio mbaya sana ugenini, lakini bado walikuwa wanategemea kwamba labda angepata pointi zote tatu angeendelea kutoa pressure kubwa sana kwa Simba.
Sawa. Bwana, mechi nyingine Mwadui FC walicheza na Biashara United na Biashara wakifanikiwa kuondoka na alama 3, magoli ya Biashara akifungwa na Yusuf Othuman. Hiyo ilikuwa ni la mwisho kabisa dakika 90 huko, lakini pia Grayson Akabeja. Ukitazama dakika ambazo magoli yamefungwa sio mchezo, kwa sababu walitangulia Mwadui dakika ya 85 baada ya Biashara kujifunga. Sasa unaweza kuona kuanzia dakika ya 85 mpaka mpira unakamilika 2-1.
Na nani hawa Biashara amepata goli la kwanza tayari dakika ya 90. Kwa hiyo zile dakika, yes, dakika ya 90.
Magoli yote mawili.
Kwa hiyo wameruhusu magoli mawili kwenye dakika za niongeza, na ukiangalia hali ya Mwadui sio nzuri sana. Ulikuwa unategemea labda kwa position ambayo wapo kwenye ligi na uongozi ambao wameupata hadi dakika 85 naongoza, labda wangejaribu kulinda kwa hali na mali ushindi ambao wameupata, lakini labda ni uzembe. Lakini unaweza kusema kwamba kidogo kuanzia hivi sasa unaweza kuona kama Mwadui kuna matokeo fulani hivi ambao wanayapata yanaamsha ari yao kwamba wanaweza wakajikwamua kule chini. Nakumbuka game ya mwisho walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma, lakini kuna sare waliipata dhidi ya Coast. Kwa hiyo na wana kocha mpya Amri Said. Kwa hiyo kama kuna mambo labda anaweza akaweka sawa kidogo kidogo, matokeo ambayo anayapata hivi sasa Mwadui anaridhisha kiaina.
Yeah.
Umetaja Amri Said ni kama hana bahati msimu huu.
Magumu sana.
Yaani kila timu anakwenda.
Timu nne bado zinashuka daraja. Kwa hiyo kujikwamua hapo